Saa hiyo hiyo akifunga mlango hivi, lakini mbona unacheza cheza? Anataka akaanza kupiga mchungaji, harakisha, kuna matatizo makubwa sana huku. Akawasha pikipiki. Unajua wachungaji nao tatatinga tatatinga, mshiriki wangu huko anasema Mungu msaidie nimkute, tatatinga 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 tatatinga. Huyu ni daktari wa mkoani pale Kigoma. Usimuone tu anasari amechomekea hivi, jiangushe hapo uone. Vipimo viseme kwamba unahitaji operation. Huyu jamaa aliyekuwa anatangaza hapa anaweza akakusambaza sasa hivi utumbo huku, utumbo huku, maini huku, akayachungulia hapa akayarudisha hapa, akakwambia utaendelea kwa jina la Yesu. Zikaletwa ndugu yangu hizi hizi zetu za kizamani za kuja kuhesabu barubaru. Hebu sema barubaru. Na muhazini ndugu yangu alikuwa anaishi kwenye nyumba kasulopo, mlango ambao ukijipanga vizuri ule mlango halafu ukaufanya hivi, makomeo yote matatu mle ndani aliyokuwa amefunga, mlango unafunguka. Halafu mwanaume akaja na milioni 20 akamwambia, nimeamua kuliinua kanisa langu lililonilea, mpate na budget humo ndani, naomba uhesabu mzigo huu wa hela, halafu uniandikie risiti. Muhazini akaanza, hajawahi kuzishika. Kwani muhazini alishawahi kuzishika sasa za nyumbani kwake? Hajawahi kuona rundo la namna hii la mahela mekundu mekundu mpaka yarundikana. Umeyatoa wapi kwanza ya kufika mpaka hivi? Milioni 20 nafikiri ni hela ndogo wewe. Ni mzigo lijamaa likarundika hapo. Lenyewe limeshaka yazoea, ni ya kawaida. Lakini muhazini kwanza, muhazini akatoka nje akachungulia kwamba sasa hivi hatuwezi kuvamiwa kweli. Kaambia wewe bwana, jamaa anambia andika listi yangu mimi naondoka bwana. Sasa mtu wa Mungu, hali ni mbaya. Hali ni mbaya gani hesabu? Akasema imetosha hivyo hivyo. Si wewe umezihakikisha. Milioni 20 unafikiri za kuhesabu mtu wa kijijini? Anamwambia kama umeshazihakikisha na kuamini, kumbe hawezi tu kuzihesabu. Na kuamini hivyo hivyo tu mtu wa Mungu. Jamali kasema andika listi, akaandika listi, anambia simama tuombe. Wakasimama wakaomba. Saa hiyo hiyo akifunga mlango hivi, lakini mbona unacheza cheza? Akaanza kupiga mchungaji, harakisha, kuna matatizo makubwa sana huku. Mtu wa Mungu jitahidi. Kuna nini? Kuna acha kuniulizia vya kwenye simu. Yaani hapa siwezi hata nikatoka nyumbani kwangu, hali ni mbaya, na leo siwezi kulala, hata sioni pa kulala leo. Mchungaji akadhani labda wamevamiwa na mapepo fulani na mashida, akawasha pikipiki. Unajua wachungaji nao tatatinga tatatinga, mshiriki wangu huko anasema Mungu msaidie nimkute, tatatinga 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 tatatinga. Mchungaji naye anapofika, anakuta mshiriki amefunga mlango na makufuli, halafu mshiriki yuko mbele ya nyumba. Mlango amefunga na makufuli, lakini bado yuko hapa mbele ya nyumba. Mshiriki anaangalia nini kitakachotokea leo hapa. Mchungaji alipofika akapaki pikipiki, akamwambia asante sana mchungaji, fadhali nyinyi mnaishi mjini na mamilango ni ya imara, njoo uchukue zote kila kitu. Nichukue nini? Wewe ingia ndani. Mwanaume akaingia ndani akaleta yale mahela akayakunguta pale kwenye meza tena, akamwambia hizi mimi siwezi kukaa nazo, bora nikae na za washiriki wangu hizi hapa. Tule tu 50,000 40,000 tu washiriki. Anasema hutu natumudu, lakini huu mzigo tembea nao. Mchungaji akasema tupige hesabu kwanza za bajeti zibaki. Za bajeti zibaki kwa nani? Mimi siwezi nika maisha yangu yakaingia kwenye shida namna hiyo. Naenda nazo zote, tutakuwa tunaijia kwako. Tusije tunachaguana uhazini afu tunategeshana mitego ya namna hii. Unaweza ukakatwa mapanga na hela yenyewe sio yako. Mchungaji akalazimishwa aondoke nazo zote. Ondoka nazo. Maana ni makanisa yetu haya ya kijijini hayana akaunti. Hakuna akaunti, ni hivyo hivyo wanavyoishi ndio hivyo hivyo. Mhazini anakusanya kila siku ya Sabato. Ikimaliza hapa toa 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 chache au namna gani, mhazini anaingia anazihesabu anazihesabu, mhazini anatoka Wengine anawekaga kwenye begi, na mabegi wakati mwingine kijijini hayapo, anaweka mfukoni, akiona zimedundumala anazitoa anaziweka kwenye kaforonya au chakachaka maarufu. Zikinyeshewa na mvua zisiloane. Akikusanya sabato tatu ya nne, kwa sawa sawa tu, hamna shida. Hamna shida. Kule nyumbani ashaga chimba kashimo, anazidumbukiza alafu anaweka kaubao juu. Mchwa nao ni vile malaika wanawashikilia kule chini. Kwamba jamani, maendeleo hayajaja, mchwa tulieni, msile hela ya Mungu. Siku akiachiliwa utamuona panya anapita na noti ya 10,000, mwingine anaenda na 5,000 hivi. Anaenda kutandikia watoto wake. Kwamba hizi laini sana zinafaa kutandikia watoto ukazali hapo. Kanisa linakuja na mpango wa kuokoa fedha za kanisa. Ila kama hujaelewa, utaelewa tu polepole utakapowaona wenzako mambo yao yamekuwa rahisi. Maana hata simu hizi kuja kuzinunua tuzitumie, kuna watu walichelewa kuzielewa na kujua kwamba simu ni mawasiliano ya kawaida, hamunamo mnyama. Watu walianza kwa kujua kwamba lazima awe mnyama, na tena ni ushirikina wa hali ya ajabu. Unasikiliza sauti lakini ukiangaza mtu umuone. Huu ni ushirikina, siwezi nikashiriki ushirikina. Hakuna uganga wala ushirikina katika Israeli. Baadaye akawa anapigiwa simu na ndugu zake, wanamletea watu. Kuna ndugu yako hapa amekupigia. Nani huyo? Ni kaka yako wa da. Sema hebu iweke kwa mbali, ongeza sauti kidogo. Sema lakini ni kaka yangu, sio ushirikina huyo. Ndio bwana. Sasa mbona hujanunua simu? Ni vile tu hali sio nzuri, lakini kumbe kanisani anawaambiaga alama ya nini? Walielewa. Sasa ni watumiaji wa simu wazuri, hata ukimnyang'anya simu anakuambia bila simu mambo yangu hayaendi. Utaelewa tu. Sikiliza, hata hii Biblia unayoiona leo, ninayoibeba mkononi kwa mkono wa kushoto tena kwa vidole vya namna hii. Hii Biblia ilikotoka, kama ukisema mabadiliko yoyote yakija ni ya mnyama, ilikotoka hii Biblia iliandikwa juu ya mawe. Ziliitwa toe, ambayo ilikuwepo ni mabampa ya mawe. Baada ya hapo maendeleo yakaja, wakagundua kuandika juu ya ngozi, rolling parchment zenye urefu wa futi kuanzia 30 mpaka futi 100. Ngozi za wanyama zilizokatwa vizuri na kuunganishwa na kusuguliwa zikaandikwa, wakasema ni maendeleo. Gombo la Nabii Isaya dokta lilikuwa la kuendea watu wangapi? Wanaume mlioshiba. Wanaume walioshiba wangapi? Mnaenda mnalivingirisha, mnalivingirisha mzigo mmoja anasimama mbele mwingine nyuma, alafu mnaweka hapa, tumebeba nusu ya kitabu cha Isaya. Mnafika na jasho linawatoka, alafu mnasema ni Isaya ngapi? Isaya 5. Mnaanza kulikunjua sasa. Kwa hiyo pisheni mlioko huko, ni Isaya 5 bwana. Mnaanza kulikunjua mpaka mkaipata Isaya 5 ndio muisawazishe. Na ilikuwa haina vowel. Hizi vowel unazoziona kwamba akasema zile a zote b a e i o u zilikuwa hazipo. Ilikuwa kama ni hakuna ni H K N. Ndivyo walikuwa wanaandika Waebrania kwa mara ya kwanza. Mpaka Masoret, watu ambao ni wataalamu na wajuzi, wakaja kuanza kuweka hizo vowel ili angalau ianze kusomeka. Baada hata wakati wa Paulo, Paulo anawaambia kwamba uniletee hasa vile vitabu vyangu vya nini? Vya ngozi. Ilikuwa bado zinatumika, lakini zilikuwa ngozi za sayansi na teknolojia ya wakati huo zimepungua unene. Zimeshapunguzwa, wakaendea wajuzi wanapunguza, wanapunguza. Baadaye kama karne kadhaa mbele yake ndipo yakagunduliwa mafunjo maruru, papyrus au paper, papyrus. Wakagundua, wakaanza kutengeneza hizi pepa, na pepa hazikuwa nyepesi kama hizi, zilikuwa nzito. Bado Biblia ukiijumulisha vitabu 60 vyote lilikuwa ni lundo la Biblia. Imeendelea teknolojia kuzishepu, kuzishepu, kuzishepu mpaka leo hii tunapata Bible. Hebu sema Bible. Na tu Biblia tuingine kadogo tu kakuweka mfukoni, na hasa wale vijana ambao wanasema aya mwanangu sio vizuri, namna gani, vipi? Unajua tena mwanangu kila mtu anakusoma na kusoma sana kwamba wewe ni mloko zaidi yani, ha? Sio kama mloko zaidi. Kwa hiyo chana nalo hii mwanangu, mimi nako kamsmolo tu weka ndani ya pocket alafu natuliza kwa washikaji.
Sema Mathayo, jamaa anaingia Mathayo hii. Alafu anaweka mfukoni. Imechoka ikatoka, ikaja sasa soft copy. Sasa hivi tunazo Biblia mpaka kwenye simu, zimo kwenye makompyuta, zipo kila sehemu. Biblia zipo za Kiswahili, za Kiingereza, za namna gani, matoleo yote yamo humu ndani. Lakini sio lazima ulitumie. Siku moja utalazimika tu useme kwamba nataka niitumie sasa. Maana sio kila mahali utakuwa tu labda na Biblia hii. Hii utaitumia sasa, utasema naitumia sasa. Na hii inaweza ikakusaidia kuitumia wakati fulani. Na ukimwona mtu anaitumia usiseme mnyama, nimemuona anasoma kabisa kutoka kwenye simu. Muone tu kama mtu ambaye anasoma kitu ambacho kiko advanced, lakini na wewe unaweza ukasoma hiki ambacho kiko nyuma yake ukakisoma, na bado ni Biblia ile ile, ni Mathayo ile ile, ni ile ile. Hebu sema ile ile. Hebu semeni eh. Kwani hata hizo suruali unayoivaa ilikuwa hivyo zamani? Zilikuwaga hivyo zamani suruali wewe? Ulikuwepo kwenye zile suruali za kwanza? Kila badiliko tu likija, ni mnyama ndani yake, mnyama kabisa huyu. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni kwa ajili ya ulinzi wa fedha ya Mungu. Church Finance Management System itasaidia kupunguza, hatusemi wataisha. Kwani Yuda kwenye kikosi cha Yesu si yupo tu? Tena kati ya watu 20 wamo mayuda kama wangapi? Maana kama Yesu alikuwa na wanafunzi 12 lakini ndani yake kuna Yuda, ina maana endelea kuongeza hivyo hivyo, 24 Yuda, 36 Yuda, 48 Yuda, 4 Yudas. Kwa hiyo utategemea sasa kanisa lenu lina how many Judas in your church? Wamo Yudas wangapi kwenye kanisa lako? Utaendelea kuongeza hesabu yako huko mbele. Wapo, lakini tunajaribu kupunguza ili kuminimize, kuona kwamba kuna usalama sasa. Hata tunapoandika ile marisiti yaliandaliwa tu na wataalamu walipokaa kwamba angalau risiti ikiandikwa, risiti na yenyewe sio kwamba ilishuka kutoka mbinguni kwamba hiyo ilitamkwa na malaika. Wapi? Ni wataalamu walikaa wakasema ikiandikwa risiti itamsaidia kumshikilia huyu aliyezipokea, na aliyetoa atapata ushahidi kwamba nilitoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpango huu utakapofika usiwe na mashaka nao, ukaanza kugombana na watu na kuwaambia mnyama. Ni mpango wa kawaida wa ulinzi wa fedha za kanisa, kupunguza jamu za njiani.
Hatumtolei mwanadamu mwingine azitumie badala ya kufika kwenye malengo na makusudi. Jamani, haleluya. Mimi nafurahi zaidi na najisikia vizuri sadaka yangu inapokuwa imefika mahali pake panapotakiwa ifike. Kuna jamu nyingi. Hebu sema jamu. Sema jamu. Jamu ni nyingi. Kwanza kwenye kukusanywa hapo hivi cha kwenye kukusanywa pale kuna jamu, ila tunaenda kwa imani na kuweka walinzi mashemasi kama watatu, na mhazini hapo anayeandika, na shemasi yupo, na mwingine shemasi yupo, wanatoa, wanahakikisha wote kwa pamoja. Tunajaribu kuweka ulinzi. Au nyinyi mnafanyaje huku kwamba mhazini mhazini si tunaenda kula sasa, wewe baki na hilo sanduku lako huko, utakuwa unahesabu na kuandikia watu risiti, wewe ndiye mhazini, sisi tunaenda kula sasa. Ni makosa makubwa. Huyo ni mtu wa Mungu, naye ni mwanadamu kama wewe, anaweza akajaribiwa, anaweza akaingia kwenye shida, maana humo kuna watu wamepiga mambo yao. Mwanzugi wamepiga mambo, na wahuku nao wamepiga mambo. Nyandekwa naye jamaa mwenye shamba kubwa la heka 5 za nyanya amevuna fuso 2, zimeenda wapi? Da. Hebu sema da. Da. Sasa zaka ya fuso 2 za nyanya zimeenda da. Halafu jamaa akaweka libahasha nene. Hakutaka hata kwenda kudeposit mambo ya benki na nini, akasema nina siku nyingi hawajaona nikiwa na bahasha. Jamaa akaja nalo burungutu mpaka aliwezi kuingia kwenye kale kamdomo ka ile nani, ka ile sanduku. Inabidi amwambie shemasi kwamba fungua hiyo. Hapo anawekeaga wachovu tu kwenye kale katundu kadogo, ni kwa wachovu. Sisi ndio wenye fuso 2 za nini?
Nyanya, fungua hilo sanduku. Halafu jamaa libahasha limeshindiliwa huku na huku kabisa, hapa analiangushiamo kurukutu. Halafu wananzengo, sasa tutoke na wimbo namba 14 tukimwacha muhazini akihesabu peke yake, na mzee naye wa kanisa ameenda na wageni wake. Nitembee naye Mungu alivyotembea Enoka, lakini sanduku tumeacha muhazini peke yake, na burungu tulimo mule, sijui itakuwaje. Kwa nini usirudi? Urudi uje ujaribu kuangalia kwamba sadaka ya Bwana iko salama ama kuna tai. Ibrahimu anajua sadaka, ni mlinzi wa sadaka, yuko tayari. Yani leo hapa kama Mungu hajaja kuchukua hii sadaka, nikaona amechukua Mungu, na Mungu alikuwa anachukua kwa kuleta moto. Analipua yeye mwenyewe moto Mungu pale unawaka, sadaka inawaka, alafu moshi unanyoka. Ibrahimu anaangalia anasema, oh, asante Mungu, oh, sadaka yangu imeenda. Jamani, haleluya.
Alafu kabla hajaona hivyo akaona matai yanatua. Kuna tai wanapenda nyama kuliko hata aliyeagiza. Mungu ameagiza sadaka, lakini wa kwanza kuja kutua akiona nyama ni nani? Ni tai. Umemtolea tai wewe? Ulinzi wa mali za Mungu, ulinzi wa mali ya kanisa, mtaji wa kanisa, mtaji wa kanisa, fedha ya kanisa imetolewa. Kila mmoja anapaswa kusimama kama Ibrahimu. Ibrahimu akawafukuza wale tai wasitue, wasile zile nyama. Ukitoka hapo, wakati wa kuandika marisiti kuna jamu na penyewe. Yale marisiti yanavyoandikwa, risiti inaweza ikaandikwa badala ya kuandikwa moja, umetoa milioni moja, 1 0 0 0 ngeje 0 0 0 ngeje, inaandikwa 1 0 0 ngeje, imebaki laki. Ikiondolewa sifuri moja tu kule mwishoni imebaki laki. Halafu jamaa anachukua laki tisa, halafu 100,000 ndio inaenda kwa Mungu. Nani amekula nyingi? Nani amekula nyingi? Tai. Nani amekula nyingi? Tai. Ni wanadamu wanaotumika, ni wanadamu, watu wanaofanya ni wanadamu. Sote kwa pamoja tunapaswa kusimama kulindana, huyu alinde huyu na huyu amlinde huyu na mwingine amlinde mwingine, mkichukuliana na kusaidiana, Biblia inasema na kuinuana. Na wazee wa kanisa, kagueni risiti aliyokatiwa mtu na ile iliyobaki mule. Inatakiwa mzee wa kanisa aiangalie ripoti kabla ripoti hii mhazini hajaiwasilisha kwa mchungaji. Na wachungaji wangu wa mitaa, hakikisha anapoleta mhazini, acha ubize na uharaka. Hiyo siku andaa mapema kabla ya siku ya ripoti, pokea taratibu taratibu. Mimi mwenyewe nimekuwa mchungaji wa mtaa, yalishanikuta. Nashukuru kwa kuwa nilichunga mitaa mingi, kwa hiyo uwezo ukabashiri hata yalinikutia kwenye mtaa gani. Kajamaa kakaja siku akakuja, mchungaji, nina haraka sana na mambo bwana, vipi? Nina haraka, nimeshaachana, angalia sasa ninawahi, si unajua gari zetu za kijiji. Nawahi, anambia sasa tulia kwanza nipitie. Sema mchungaji, utapitia si unajua. Risiti hizi, risiti hizi. Na lile la kujaza, si hapa nimerejea. Na hela, si hapa. Hesabu kwanza hela mchungaji, afu angalia jumla huku. Angalia kwenye jumla. Kakanipelekesha na mimi kwamba angalia kwenye jumla halafu hesabu hela. Yaani uangalie kwenye jumla hesabu hela. Jumla na hela zikaendana. Jumla na hela zinaweza kuendana, lakini humu ndani kwenye kabla ya jumla, hebu sema kabla ya jumla. Kwenye kabla ya jumla humu ndani pako sawa. Kalipo nipiga mambesembese maharaka haraka nasema okay bwana, ni wa kiroho sana. Yaani mchungaji kwanza simama tuombe. Usafiri leo wa shida sana. Na tumeshaambiwa na Dr. Kikalo kwamba sisi kazi yetu ni kuomba hadi kuombea na mapepo basi, ila huwa tuombei mapepo. Kiukweli tunaombea mtu ili mapepo yatoke. Au nyinyi mnaombeaga pepo? Mimi naweza kupiga pepo huyu pepo Mungu msaidie.
Mimi naombea mtu pepo litoke. Bwana Yesu asifiwe. Tukaomba kajamaa kakaondoka. Nikaanza kupitia risiti kwa risiti, risiti kwa risiti, risiti kwa risiti, risiti kwa risiti. Kufika katikati jamu. Akasema, hii risiti hii. Naangalia ile jumla ya kila ukurasa. Kipiga jumla ukishusha hivi, jumla ya ukurasa inakataa. Jumla ya ukurasa inakataa. Nakataa. Na kajamaa kamesha kimbia, kamesema magari leo ni ya haraka. Msalaba wote unabaki juu ya nani? Maana umeshakasainia kwamba kalioleta ilikuwa sahihi. Ni yako yuku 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 nke kaka wa kiroho. Tembea, maana ni kiroho, kiroho. Kakatembea, msalaba umebaki kwa yule aliye saini. Umesaini kitu gani hiki? Humo kuna jamu nyingi, sisemei hilo wala sisemi hapa hanihani, ila tunazungumzia usalama wa fedha za kanisa. Jamani, haleluya. Usalama wa fedha za kanisa zikitoka hapo, zitoke hapa kwenye raundi ya mchungaji, ndipo zikaende kwenye ngazi hiyo ya wahasibu. Wahasibu nao wanaopokea, wahasibu, wahasibu, wahasibu nao wanakusanya huku. Zitoke kwenye mikono ya wahasibu, ndipo zikawekwe kwenye jumla, ndipo zikaende union, ndio zikaende, ndio zikaende. Shida yaweza kutokea humu njiani ya kimahesabu au shida ya kimahesabu ama ya kuto kuona vizuri namba fulani ikajumlishwa vibaya, fedha ya Mungu ikapotea. Kwa sababu, hebu sema kwa sababu. Kwa sababu ulimwengu sio sisi tu tunaokusanya fedha na wakati mwingine kupotelewa. Hata serikali mbalimbali zinakusanya kodi na zilikuwa zinapotelewa. Mojawapo hata serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pesa iliyokuwa inatakiwa ikusanywe huku, kodi ndogo ndogo za maduka za nini za TRA, nimefanyaje, za barabarani kwamba faini kacha pa, faini nyingi zilikuwa nazo zinatai humo njiani. Wataalamu wa mahesabu na wajuzi wa teknolojia za kisasa wakaja na mpango maalumu wa kudhibiti kwamba tumesoma sasa hela inaweza ikatolewa tu hivi. Ikitolewa ile hela na mtoaji inaenda moja kwa moja kwanza mpaka hazina. Hebu sema hazina. Inaenda inagonga kwenye hazina kule K, alafu ikigonga kwenye hazina kule K, imetengenezewa hapa, imetengenezewa maamulisho kwamba 20% itaingia hapa, 10% inaingia hapa, 5% ya hayo. Yaani utake usitake, ikishaenda tu kipiga pa, ikishuka tu hapo shwa, imeshaingia kwenye zile taratibu zilizopangwa. Hivi hujaona mpaka sasa hivi ukinunua vocha tu ukimaliza kuingiza ile vocha shwa, labda ugome kuiingiza. Ukishaingiza tu ile vocha hivi shwa, message inakuja yua, umelipa kodi ya asilimia VAT. Asilimia hizi zimeenda kwenye VAT na hizi zimeenda kwenye na hao wa Airtel ambao ulikuwa umempanga kuwatajirisha wamebakiwa na shilingi 650. Ile buku yako nyingine huku hao marafiki zako wana 600 na kitu, ila utapiga kwa jina la alfu, ila wao wamekula 600 na kitu. Na hata kama angevimba yule wa Voda kwamba huna sasa, ingiza tuone, ingiza hiyo vocha leo tuone. Yaani ukimaliza kuingiza tu hata kama angefanya mikono hapa hivi, yaani message inarudi kwamba zimeshaenda, za serikali zimeenda na za kwako zimeingia. Jamani, haleluya. Kwa hiyo kunguru wa kudonoa donoa humu, mwenye kuzibeba na kuzipeleka hana tena. Zamani walikuwa wanakusanya kwanza majamaa, kama ni Airtel, kama ni Voda, wanakusanya kwanza zile hela za vocha, alafu wanaenda wanafanyia makadirio. Makadirio, anayekadiria ni mwanadamu, anayekadiriwa ni mwanadamu. Alafu wanaangalia makadirio, kadirio vizuri basi, kadiria, punguza hapo. Alafu tunatokana shwa. Wanaweza hata wakaelewana kwamba melalamika sana huyu jamaa. Okay, sasa fanya hivi. Ilikuwa inatakiwa milioni 5 iende. Nitapiga 2 iende, 2, alafu na wewe msamaha inayobaki. Umenisaidia sana boss. Fanya hivyo hivyo. Kunguru ameingia hapo, kadonoa. Sasa hivi hawadonoi.
Kwa taratibu hizo, kwa sababu hata sisi tumewekwa kuwa walinzi wa mali ya Bwana. Kuna wakati fulani zaka na sadaka aidha mahesabu mabaya. Mimi wakati fulani nikitoa huo nafuatilia, nikakuta nilivyokuwa nimeamulisha kwenye bahasha, nimeandika kale kakaratasi kwamba zaka ni shilingi kadhaa na sadaka ni shilingi kadhaa. Sijui mhazini naye alikuwa amechoka au namna gani, kuja risiti. Kajamaa labda kalikuta kamechoka, maana ni wengi, labda makaratasi ni mengi, kamepiga panga tu kati kwa kati. Shwa! Zaka giji na huku nako giji. Tungepata muda wa kuulizana maswali na lakini muda wetu, kumbuka leo tuna mambo mengi sana. Leo tuna mambo mengi. Bwana awabariki sana.